Wapendwa, tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mungu kwa nafasi ya leo, kama ambavyo Mungu wetu ametupatia kibali kingine cha kujifunza neno lake. Nipende kuwaalika na kuwakaribisha katika fundisho la leo, wapenzi watazamaji wetu wa chaneli ya Uhuisho na Matengenezo. Na kabla ya kuendelea na kuambia kile kichwa cha fundisho la leo, hebu tuweze kuomba kisha tujiweke mikononi mwa Mungu. Baada ya hapo tuweze kuendelea na fundisho letu la siku ya leo. Hebu na tuombe. Baba yetu, tunakushukuru kwa ulinzi bora na uongozi mkuu. Wewe ni mwema kwetu, unaendelea kutupigania na kutuepusha na namna zote za mwovu. Basi masaa haya tunahitaji kupata tafakari ya maandiko yako matakatifu. Tubariki kwa pamoja, ubariki na wale ambao watafuatilia fundisho hili. Zaidi ya yote tunahitaji majina yetu yadumu kuwa kwenye kitabu cha uzima. Kristo Yesu japo mara pili, tuwe warisi wa uzima wa milele. Tuongoze kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kupitia jina la Yesu tunaomba tukishukuru, amina. Ndugu zangu watazamaji, siku ya leo tunahitaji kujifunza somo linalosema miujiza ya uongo ya siku za mwisho, lakini ikiwa ni sehemu ya pili. Kwa wale ambao mliwahi kufuatilia sehemu ya kwanza, karibuni kwenye mwendelezo wa sehemu ya pili. Lakini pia na kwa wale ambao ndio mnafungua chaneli na kuendelea kutazama, fundisho letu ni miujiza ya uongo ya siku za mwisho sehemu ya pili. Kwa wale ambao tumekuwa pamoja katika sehemu ya kwanza, tuliona miujiza ya Yesu aliyoifanya, lakini pia tuliona miujiza ya mitume, yaani wanafunzi wa Yesu walioifanya katika mazingira tofauti tofauti. Lakini pia tukaona tahadhari ambayo Yesu alitoa katika nyakati hizi za mwisho, akitabiri juu ya siku zetu hizi za mwisho, akasema ya kwamba Shetani atatumia wanadamu waliojidhatiti kufanya kazi yake, lakini hawatakuja kama watu wa kawaida. Watakuja wakisema wao ni manabii, watakuja wakisema wao ni Makristo, lakini Yesu akatubainishia kwamba watakuwa ni Makristo wa uongo, nao watadanganya wengi, kama yamkini hata walio wateule. Andiko hilo naomba nilisome ili mpenzi wangu mtazamaji uweze kuona kila ambacho tunaishi kwacho, ambacho sasa hivi sio unabii tena, badala yake ni matukio yanayoendelea duniani. Sio unabii tena, ni matukio yanayoendelea duniani. Mathayo 24 na ule mstari wa 24, kitabu hicho cha Mathayo, maandiko yanasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Maandiko matakatifu yanaeleza kwamba wangetokea manabii wa uongo na makristo wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Unabii wa siku za mwisho ukiwa umezungumzia matukio ya aina mbalimbali, Kristo alipozungumza kwenye mambo ya imani akasema kwamba wangetokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Tena cha ziada kabisa ambacho wangekuwa nacho ni kwamba watafanya ishara kubwa na maajabu, na ikiwezekana na wateule wataweza kupotezwa. Wateule hawa ni watu ambao wana nia ya dhati, ambao wanahitaji wawe watumishi wa Mungu kweli kweli, au ni wale ambao wanahitaji wawe wafuasi wa Mungu kweli kweli. Lakini sasa cha ajabu, wanapofanya jitihada za kukutana na Mungu, ndipo wanaangukia katika mikono ya hawa makristo wa uongo. Watu hawa au manabii hawa au makristo hawa hawana hofu, hawaogopi hata kujiita majina makubwa ya Mungu, hawaogopi kujiita ni Yesu, hawaogopi kujiita hayo yote. Tunapoyaona tutambue wazi kwamba Kristo unabii wake unatimia kwa moja kwa moja asilimia zote. Ndio maana katika maisha ya leo walimu wa uongo wametapakaa kila mahali. Miujiza inatendwa machoni petu, miujiza inatendwa mbele zetu, ya kila aina, ikiwemo ya kuangusha watu kwa mapepo, ikiwemo ya uponyaji, mambo mengi yanayotendeka machoni petu na masikioni petu. Je, hii miujiza ni kweli ni ile ambayo Yesu aliwaelekeza wanafunzi wake? Tunataka tuangalie mambo manne yanayoonesha kwamba mtenda muujiza asipokuwa nayo, huo tayari ni muujiza wa shetani. Au muujiza wake ukikosa yale ambayo tunayataka tuyazungumuze, au ukiambatana na yale ambayo tunataka tuyazungumuze, ni dhahiri wazi kwamba huo sio muujiza wa Mungu, ni muujiza wa shetani. Jambo la kwanza, muujiza unaotendwa hali mtendaji wa muujiza anapuuza amri za Mungu. Mtendaji wa muujiza anapoutenda, wakati huo amri za Mungu anazipuuza. Maandiko yanazungumza wazi kwamba huo sio muujiza wa Mungu, bali ni muujiza wa shetani, kwa sababu shetani ndiye muasi aliyeasi kutoka mbinguni, akiasi amri za Mungu, akikataa mamlaka ya Mungu. Kwa hiyo na watendaji wa miujiza wa leo, mpime mtendaji wa muujiza kwa kigezo cha kwanza cha amri za Mungu, kwa sababu maandiko yanatuambia maneno yafuatayo. Yohana katika kubainisha watakatifu wa Mungu wa siku za mwisho, watakaoifanya kazi ya mwisho huku wakimsubiri mwanakondoo, wakihubiri habari njema ya ufalme au wakitangaza injili ya milele, ambao kwa lugha nyingine maandiko yaliwaita kama watakatifu wa Mungu. Sikiliza maandiko yanachokizungumza katika Ufunuo sura ya 14 na ule mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Subira ya watakatifu, uvumilivu wa watakatifu unahitajika katika nyakati hizi za mwisho, lakini wakiwa na sifa kuu mbili, wakiwa wanashika amri za Mungu, wakiwa na imani ya Yesu. Kwa hiyo ukikuta mtu ambaye hata kama angefanya muujiza wa kusimamisha jua, hata kama angefanya muujiza wa namna gani, muujiza ambao ni mkubwa sana, lakini maandiko yanasema kwamba kama hazishiki amri za Mungu 10 na Sabato ikiwemo, amri ya 4 ni amri ya siku ya saba ya ibada. Maandiko yanazungumza wazi kwamba huyo sio wa Mungu, huo muujiza ni wa shetani. Katika kitabu cha Isaya sura ya 8 na ule mstari wa 20, maandiko matakatifu yanaendelea kutuonya na kutuonesha kwamba muujiza unapaswa uambatane na utii wa amri za Mungu, kwa sababu ndicho ambacho na Yesu alikifanya. Alisema, nimeyafanya mapenzi ya Baba, nimetii amri za Baba, ndio maana akayatenda hayo yote. Katika kitabu hiki cha Isaya, maandiko matakatifu yanasema, na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hilo, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Kauli ya kumpima nabii, kigezo cha kumpima nabii kwamba huyu anayoyatenda ni ya Mungu kweli au ni ya shetani, ni kuwa na sheria na ushuhuda. Kama mtu haendi sawasawa na sheria, yaani zile amri za Mungu na neno la Mungu, lakini pia kama mtu haendi sawasawa na ushuhuda, ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii. Kama mtu haendi sawasawa na hayo, maandiko amesema kwamba kwake hakuna asubuhi. Kwa hiyo kama hakuna asubuhi mahali hapo, maana yake hakupambazuki, ni giza, na giza tafsiri yake ni shetani. Kwa hiyo maandiko yanatuonesha kwamba ili muujiza tukubali kwamba umetokana na Mungu, lazima mtendaji wa muujiza awe anatii amri za Mungu 10. Kuanzia amri ya kwanza, amri ya pili, mpaka zote 10. Kigezo hicho ni cha msingi sana. Kigezo hicho ni cha maana sana, kwa sababu na mitume na manabii na wengine wote walikuwa wakiinua amri za Mungu, wakitangaza hiyo sheria iliyoasiwa na wanadamu, wanadamu waweze kupatana na Mungu, kwa sababu amri hizo ndizo mamlaka yenyewe.
Ambapo kwa leo tunaweza tukasema katika mfumo wa kiutawala duniani ndiyo katiba ya nchi, ndiyo katiba ya mamlaka. Kwa hiyo huwezi ukasema unamheshimu mwenye mamlaka na unatenda kazi yake wakati unadharau sheria zinazoongoza mamlaka yake. Kwa hiyo muujiza wowote unaotendwa lakini mtendaji hatii amri za Mungu au haongozi watu kuzitii, muujiza huo unatoka upande wa pili. Muujiza huo unatoka upande wa pili wa shetani. Na ndiyo maana katika kuyatenda hayo watu wanajiingiza kwenye mazingira ambayo hayapatani na neno la Mungu. Kwa hiyo kigezo hicho ni cha msingi sana na ni cha muhimu sana. Pima miujiza uzihusishe na neno la Mungu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 13 na ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, kukizuka katikati yako nabii. Hapa ni Mwisraeli anaambiwa, akizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto, akikutorea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia, akisema, na tuifuate miungu mingine usiyoijua, tuitumikie hiyo. Fungu la 3, wewe usiyasikize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu yuwa wajaribu, apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na kwa roho zenu zote. Andiko limesema kukizuka katikati yako nabii, akainuka mtu anayesema mimi ni nabii. Usimpinge kwamba yeye sio nabii, kwa sababu anasema. Maandiko yametuambia kigezo cha kumpima. Usimkatae kwamba sio nabii, kubaliana naye kwamba ni nabii. Lakini sasa mpime katika hizo ishara na maajabu anazozifanya, hayo mambo anayoyatenda. Maandiko yamesema ikatokea hayo mambo anayoyatenda, hizo dalili anazozionyesha au hizo miujiza anazozitenda, hiyo miujiza anayoitenda, miujiza hiyo ikaanza kuwaelekeza watu kuwatoa kwa Mungu, kuwatoa kwenye neno la Mungu. Maandiko yanasema huyo nabii atakuwa hajatumwa na Mungu. Kwa hiyo kigezo cha kwanza cha kuthibitisha kwamba muujiza huu umetokana na mtumishi wa Mungu, mpime katika zile amri 10 za Mungu. Amekaekaeje? Ukiona ni mtu ambaye anakataa amri za Mungu, ni mtu ambaye anapuuza, weka kosa, weka kwamba huku ndiko kutimia kwa unabii wa Yesu. Hicho ni kigezo cha kwanza cha muhimu sana. Haya tunayazungumza ili watu wa Mungu waliopotoshwa, ambao maandiko yalisema kwamba yawezekana hata na wateule. Tunataka tuwaoneshe wateule ni watu wanaopenda Mungu, ni watu wanaopenda neno la Mungu, ni watu wanaomheshimu Mungu, ni watu wanaohitaji kuwa na usafi na utakaso wa moyoni, lakini katika harakati zao za kutafuta imani ya kweli wakadumbukia kwa hawa manabii wa uongo. Ndio maana maandiko yalisema kwamba malaika mwingine nuru yake itaangaza duniani, watu waweze kuona nuru itaangaza, na wale waliopotelea humo, waliopotelea kwenye Babeli, maandiko yamesema kwamba sauti ya Mungu inasema, tokeni kwake enyi watu wangu, kwa maana dhambi zake zimefika mbinguni, wala msishiriki mapigo yake. Maandiko yanazungumzia hicho yakionyesha kwamba kuna kazi ambayo nuru itapenya mahali penye giza. Maandiko yanasema kwamba nuru itapenya mahali penye giza na ukweli utafunuliwa, ili watu waweze kuona, wasiendelee kudanganyika na kuwa sehemu ya wale ambao wamejizatiti kufanya kazi ya adui, kufanya kazi ya shetani. Jambo la pili, kigezo cha pili kinachomdhihirisha kwamba mtendaji wa muujiza huu ameutenda akiwa wa Mungu au akiwa wa shetani. Inasema kwamba muujiza unaotendwa na mtendaji kujitwalia utukufu mwenyewe. Kumbuka kwamba muujiza ni sehemu ya karama. Kumbuka kwamba muujiza ni kipawa, kama vile ambavyo mtu ana kipawa cha kunena, kama vile ambavyo mtu ana kipawa cha kuimba, kama vile ambavyo Roho ilimpendeza mtu akawa na kipawa cha ualimu, kama vile ambavyo ilimpendeza Roho akampa mtu kipawa labda cha huduma. Sasa kama vile ambavyo mtu hapaswi kujivuna na kujitwalia utukufu anapokuwa na karama ya kunena, kama vile ambavyo mtu hapaswi kujivuna na kujitwalia utukufu anapokuwa na karama ya kuimba, ndivyo ilivyo na kwenye karama ya muujiza. Lakini kwa leo unakuta kwamba watu wanafanya hiyo miujiza na utukufu unakuwa wao. Ndio maana utakuta kwamba mimi muujiza wangu, unasikia kuna maneno kama hayo, muujiza wangu, au anasema leo nina mipango, leo nataka nifanye muujiza fulani. Hicho kitu hakipo, kwamba leo nataka nifanye muujiza fulani, kana kwamba miujiza hiyo iko chini ya uwezo wake. Lakini ni kwa sababu wako upande wa pili, wana haki ya kusema hayo. Wanakuwa wamesha seti kabisa mambo yao, wameyaseti kwamba hapa Bwana Shetani nataka unisaidie hili na hili leo, anatoka ameyapanga nyumbani. Ndio maana unakuta kwamba sio ajabu mtu kusema kwamba leo nataka nifanye hili, leo nitafanya hili, leo nitafanya hili. Unaona kwamba hiyo miujiza ni yao. Lakini katika miujiza ya Mungu, maandiko yanatuonesha kwamba anayepewa sifa, kwa sababu hivyo vipawa ni neema ya Mungu, hivyo vipawa ni nguvu itokayo kwa Mungu. Muujiza unapotendeka, anayetoa sifa na utukufu ni Mungu mwenyewe. Kuna mazingira ambayo Yesu alikuwa anafanya miujiza, hata anawazuia aliyowafanyia muujiza kwamba msiseme kwamba ni mimi Yesu. Hebu tusome kwenye Injili ya Mathayo sura ile ya 15 mstari wa 30. Ngoja tupate andiko hilo liweze kutuonesha kwamba muujiza hii inayotendwa na watu wakajitwalia utukufu, wakaanza hata kuwa wanajivuna, wakaanza kuwa hata wanaonesha kwamba miujiza hiyo ni yao. Ujue kwamba hiyo ni miujiza ya shetani. Hiyo ni miujiza ya mashetani, ya mapepo yaliyomwagwa duniani, ambayo yapo kwa ajili ya vita ya mwisho ya mwanakondoo. Lakini maandiko yamesema wazi kwamba mwanakondoo atashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, katika Ufunuo sura ile ya 17. Katika kitabu hiki cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 30 na 31, maandiko matakatifu yanasema, wakamwendea makutano mengi, wakimletea viwete, vipofu, mabubu, vilema na wengine wengi, wakawaweka miguuni pake, akawaponya. 31. Hata ule mkutano wakastaajabu walipowaona mabubu wanasema, vilema wanakuwa wazima, viwete wanakwenda, na vipofu wanaona. Wakamtukuza mponyaji, wakamtukuza Mungu wa Israeli. Haleluya, mpenzi mtazamaji. Maandiko yanasema Yesu baada ya kuwaponya vilema, baada ya kuwaponya viwete, baada ya kuwaponya mabubu, maandiko yanasema sifa na utukufu vilimrudia Mungu. Ijapo hata Yesu alistahili sifa hizo, lakini bado Yesu aliwaambia sifa hizi ni kumrudishia Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo miujiza inayotendwa katika neno la Mungu, sifa na utukufu vinamrudia Mungu kwa sababu ndiye mtendaji. Hii miujiza ambayo wanadamu wanajivunia kwayo, hii miujiza ambayo wanadamu hata wanajiita majina. Kuna watu wanajiita majina makubwa makubwa ya kimiujiza. Hiyo ni miujiza ya upande wa pili, ni miujiza ya mashetani, ni kutimia kwa unabii wa Ufunuo 13, ni misaada inayotolewa na roho tatu za uchafu ambazo zinafanana na vyura. Hivyo ndivyo maandiko yanavyozungumza katika Ufunuo 16 mstari wa 13 na 14, nasema Yohana aliona roho tatu za uchafu zinazofanana na vyura. Kwa nini akatumia vyura? Kwa sababu katika utendaji wa miujiza ya mwanzo kabla ya Waisraeli kuihama Misri kwenda Kanaani, hicho kitendo cha kuhama Waisraeli kutoka Misri kwenda Kanaani ni picha ya Waisraeli wa kiroho leo wanavyoihama dunia hii kujiandaa na kwenda mbinguni. Sasa Mungu alipomwaga yale mapigo 10, Farao na wachawi wake walikuwa nao wanaigiza, lakini walikuwa wanasaidiwa na hiyo miungu. Na miongoni mwa miungu iliyokuwa ya nguvu katika taifa la kipagani la Misri ilikuwa ni mungu chura, vyura. Kwa hiyo katika nyakati hizi za mwisho pia uwezo huo huo, na alikuwa ni shetani. Katika nyakati hizi za mwisho pia uwezo huo huo wa shetani, lakini kwa sababu tayari ni tukio linalohitaji watu wa Mungu wahame, kama vile ambavyo watu wa Mungu zamani walihama. Utendaji huo wa shetani katika mifumo hiyo ya kimiujiza utajirudia katika nyakati hizi. Ndio maana Yohana akaona ile ile nguvu iliyokuwa inafanya kazi kwa Farao kupinga watu wa Mungu ndiyo itakayofanya kazi pia katika nyakati hizi za mwisho kupitia mafarao wa leo. Na shetani huyo kupitia hizo roho tatu za uchafu zinazofanana na vyura, moja inatoka kwa mnyama, nyingine kwa nabii wa uongo na nyingine kwa joka. Ni somo lake, Mungu akitujalia tutalifafanua vizuri. Lakini maandiko amesema kwamba itatendwa miujiza kupitia hawa walimu wa uongo wakisaidiwa na hiyo miungu, yani wakisaidiwa na shetani. Ndiyo maana sio ajabu kumuona aliyetenda hilo, aliyefanya huo muujiza na kusema muje kwangu ni mimi, badala ya kuwaongoza kwa Mungu. Na watayari anapowasogeza watu kwake, moja kwa moja anawapeleka kwa baba yake ambaye ni shetani. Kwa hiyo muujiza ambao mtenda muujiza anajitwalia utukufu kuliko kumrudishia sifa na utukufu mwanakondoo, ujue kwamba ni muujiza wa upande wa pili, ni muujiza wa shetani. Ndio maana watu wanapaswa kuwa makini sana katika nyakati hizi za mwisho, kwa sababu watu wamekuwa hawathubutu, wanathubutu, hawana haya, hawana hofu ya kujiita hata majina makubwa makubwa, wakijiita majina ya Mungu, na saa yao inakuja. Mwana kondoo atashuka aitetemeshe dunia. Muujiza wa tatu, jambo la tatu, miujiza inayochangishwa pesa, miujiza ya kuuzwa kwa pesa, miujiza ya kuuzwa kwa pesa. Mathayo 10 mstari wa 8. Wapenzi watazamaji, kuweni wanafunzi wa maandiko, kuweni watu mnaopenda neno la Mungu. Neno la Mungu hakuna kitu ambacho halijakiacha kukizungumza, hasa katika nyakati hizi za mwisho, katika kutimia kwa haya mambo. Mambo yote yameandikwa, hakuna ambacho hakijaandikwa. Ukiona mtu ameweka chumba maalum eti kumuona ni 5,000, kumuona ni 10,000, upande wa pili wa miujiza huo ni shetani moja kwa moja. Mathayo 10 mstari wa 8, maandiko yanasema pozeni wagonjwa. Hili ni agizo la Yesu wakati anaagiza wanafunzi wake wanapoifanya kazi ya huduma sehemu mbalimbali katika huduma zao. Aliwaambia pia angewafungamanisha na nguvu yake ya kuponya. Maandiko anasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepewa bure, toeni bure. Hiyo ni kauli ya maandiko kwamba karama za Mungu zikiwemo za kufundisha neno, zikiwemo za hiyo miujiza, huduma zote za kimungu zinatolewa bure, kama vile ambavyo Mungu anatoa mvua yake bure, kama vile ambavyo Mungu anamwaga rehema ya jua lake bure, kama vile ambavyo Mungu anatoa rehema yake ya hii hewa tunayopumua bure, kama vile ambavyo Mungu anatoa maji anayoyatiririsha sehemu mbalimbali, kwenye mito, kwenye chemichemi, baharini, anavyoyatoa bure, ndivyo ilivyo amekusudia hata huduma ya injili itolewe bure. Hii miujiza inayopangiwa pesa, hii miujiza inayochangishwa ni miujiza ya shetani. Huko ni kutimia kwa unabii wa Mathayo. Ni miujiza ya shetani, hakuna majadiliano katika hilo, kwa sababu karama za Mungu zinatolewa bure. Kwa hiyo hawa wanaochanga, wanaopanga maombi hayo, wakapanga vyumba maalumu, sijui kumuona ni 5,000, kumuona ni 200,000, kumuona ni 500,000, au anafanya muujiza alafu anawaambia mnichangie. Weka alama ya kosa mara moja kwamba huu sio muujiza wa Mungu, hii ni miujiza ya mashetani. Huku ni kutimia kwa unabii wa Mathayo 24 na ule mstari wa 24. Na tafadhali uliye mteule wa Mungu, penda neno la Mungu, kuwa karibu na watumishi wa Mungu, kuwa karibu na ujumbe wa uamsho na matengenezo. Yapo na mengine mengi ambayo Mungu atakujalia kupitia neno lake, atakuwezesha na kujiepusha na hawa walimu wa uongo. Kwa hiyo miujiza hiyo ya kulipwa pesa, miujiza ya kupangiwa pesa, yote hayo ni mafundisho ya uongo, yote hayo ni hizo zote ni dalili za kutimia kwa unabii ambao Mwokozi wetu aliuzungumuza, akitoa tahadhari kubwa, akituonya na kutuonesha kwamba yafaa Tuwe makini katika nyakati hizi za mwisho. Kipengele cha 4, miujiza inayoambatana na dalili za ushirikina. Miujiza inayoambatana na dalili za ushirikina kama kukanyaga mafuta au kujipaka mafuta hayo ya upako, chumvi, maji, sabuni, pete, vitambaa na kadhalika. Utendaji wa miujiza wa kuambatanisha hivyo vitu una taswira ya ushirikina ndani yake. Ni kweli mtu anaweza kawa na maandiko kusema Yesu aliponya kwa tope, lakini vigezo vya juu umevikizi? Kwa sababu Yesu alitii amri za Mungu kweli akaponya. Paulo aliponya kwa kitambaa, lakini akiwa amevikizi vile vigezo vingine. Lakini hivi vya juu umefeli, halafu unaleta hivi vya chumvi na nini, ukaleta andiko, tayari huo ni uchawi na ushirikina. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 17, kigezo cha muujiza. Uwezo wa kufanya muujiza sio kitambaa. Uwezo wa kufanya muujiza sio mafuta. Uwezo wa kufanya muujiza sio chumvi. Uwezo wa kufanya muujiza sio pete. Uwezo wa kufanya muujiza sio sabuni au maji. Badala yake muujiza unatokana na nini? Mathayo sura ile ya 17 mstari wa 14, tasoma mpaka mstari wa 21. Maandiko matakatifu yanasema, nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia, akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako, wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. 18. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faraga, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Fungu la 20. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu ondoka, hata uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Kigezo cha kufanya muujiza sio kitambaa, sio chumvi, sio mafuta, sio sabuni. Hivyo ni vitu vya ushirikina wanavyovitoa kwenye maagano yao. Ukiona mazingira yanafanyika hayo, ujue ni yale maagano aliyoyafanya na shetani kupitia watumishi wa shetani pia, kama ni waganga au kama ni vitu vingine anavijua, ndiyo maagano wanayofanya kwamba wewe nguvu yako ni hii sabuni, wewe nguvu yako ni haya mafuta, wewe nguvu yako ni hii chumvi. Kwa sababu gani? Maandiko yamesema, fungu la 20 limesema, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mustard seed, kadogo sana, kadogo mno. Mkiwa na imani kadogo sana, inatosha kuambia mlima utoke hapa uende baharini. Kigezo cha kufanya muujiza sio chumvi. Kigezo cha kufanya muujiza sio sabuni. Maandiko amesema ni imani. Imani anayefanya huduma na imani anayehudumiwa. Hicho ndicho kigezo cha muujiza. Kwa hiyo kigezo cha muujiza sio hivi chumvi, sio haya mafuta. Hayo ni maagano walioyafanya kabisa, wanajua wao na shahidi ni Mungu wao, ni Mungu anayewaona. Kwa hiyo ndivyo ambavyo maandiko yanasema. Lakini jambo la tano, tafadhali, jambo la tano ni maigizo katika miujiza. Maigizo katika miujiza. Tunaona maandiko yanasema kwamba Yesu alipokuwa anawaponya wagonjwa, walipona moja kwa moja. Yesu alipokemea yale mapepo ya Gerasi katika Injili ya Mathayo sura ya 8 na Injili ya Luka 8 pamoja na Injili ya Marko sura ya 5. Alipoponya wale wanaume wawili wa Gerasi kwa mujibu wa Marko sura ya 5, wakapona. Walipopona pale pale wakawa wainjilisti. Wakaenda kufanya huduma. Ijapo Wagerasi walimfukuza Yesu kwamba amesababisha nguruwe wapotee waende baharini, lakini wale wanaume walioponywa walikuwa watu waungwana waliompenda Yesu na wakawa wainjilisti, wakapeleka habari katika nchi yao ya Gerasi. Lakini miujiza hii ya uongo inayotendwa leo, Jumapili hii, mtu ana mapepo, anakemewa, analia, anaanguka, jamani, anafanya hayo mauzauza.
Baada ya hapo anapona, anakuwa safi tu, comfort kabisa, comfortable kabisa, hakuna shida, anaendelea na ibada. Jumapili ijayo huyo huyo aliyekuwa amepona Jumapili hii na Jumapili ijayo anaanguka mapepo. Maigizo hayo ni maigizo ya shetani, ni kuendelea kuwafanya wanadamu waamini kwamba kinachotendeka hapo ni miujiza ya mbinguni. Ndugu zangu, ukipima imani kwa miujiza, kama watu watapima imani kwa sababu ya miujiza, wametumia kipimo feki. Kipimo cha imani sio miujiza. Lakini jambo jingine, tuendelee kutafakari. Jambo jingine, miujiza inayotendeka ikijirudia rudia, kama ambavyo nimesema kwamba Yesu aliponya watu na wakapona, wakaendelea kuwa watu timamu. Fikiria yule Mariamu Magdalena aliyekuwa na zile pepo saba za uzinzi, alipoponywa akawa mtu mzuri, muungwana, akaendelea na maisha yake, akawa ni mwanafunzi wa Yesu jumla, na aliye alikuwa wa kwanza kufika kwenye kaburi la Yesu. Kwa hiyo ndugu zangu, katika nyakati hizi za mwisho, watu kuweni makini sana, chukueni tahadhari sana. Shetani amedhamiria, amemwaga mapepo ya kila aina. Mengine yataonekana kama binadamu, mengine yatakuja kwa sura za wanadamu, yakifanya miujiza, yakitenda mambo makubwa, yakitenda miujiza isiyokanushika isipokuwa ya kimaandiko. Unajua kuna miujiza mtu unaweza ukatenda muujiza ambao kama sio maandiko hauwezi ukaukanusha. Hebu fikiria mtu amefufua mfu. Muujiza kama huo unaweza ukaukanushaje? Na maandiko ya kufufua wafu yapo mengi, na Yesu alifufua wafu, kina Petro walifufua, waliwaombea wakafufuka. Kwa hiyo isipokuwa tu maandiko na vigezo vingine kuviambatanisha, ndipo ambapo unaweza ukaweza kuwagundua kwamba hawa ni wale walimu wa uongo. Nataka nisome kwenye kitabu kinachoitwa Matukio ya Siku za Mwisho, sura ile ya 11, tuweze kupata tahadhari za maandiko, tuweze kuona nini kinachohitajika. Sura inazungumzia hila za shetani za siku za mwisho. Miujiza itafanywa, ukurasa wa 128 na 153 kulingana na matoleo. Anasema wagonjwa wataponywa mbele zetu. Miujiza itafanywa. Tunapokaribia katika wakati huu wa mwisho, miujiza itafanywa, sio kidogo, itafanywa sana. Wagonjwa wataponywa mbele zetu, miujiza itafanywa mbele ya macho yetu. Je, tumejiandaa kwa ajili ya jaribio linalotungojea wakati miujiza ya shetani idanganyayo itakapoonyeshwa hadharani kwa ukamilifu zaidi? Ni swali ambalo mpendwa mtazamaji wangu, maandiko yanauliza, tumejiandaa kwa wakati unaotungoja mbele yetu, ambapo miujiza isiyokanushika, miujiza mikubwa ya ajabu itakapoonyeshwa mbele zetu? Tumejiandaa kwa udhabiti, kwa udhatiti? Watu wakiwa chini ya uwezo wa roho chafu za mashetani watatenda miujiza mikubwa. Watu watakaokuwa chini ya uwezo wa roho za mashetani watafanya miujiza mikubwa. Watawafanya watu wawe wagonjwa kwa kuwaduaza kwa uchawi wa kishetani. Halafu watawaondolea uchawi huo kwa hirizi, kwa vitambaa, kwa chumvi zilizo za kichawi. Kisha wakiwaongoza watu wengi kusema wale waliokuwa wagonjwa wameponywa kimuujiza. Jambo hili amelifanya shetani tena na tena na tena, na ataendelea kuifanya tena na tena kupitia uwezo wake wa kichawi, wa kishetani. Kwa sababu haya yanahusisha binadamu na binadamu. Hili ni pambano kuu kati ya Kristo na shetani. Kristo akiwa na malaika zake wema, Shetani akiwa na malaika zake waovu, lakini anayetenda kazi ni mwanadamu, kwa sababu kinachopiganiwa ni mwanadamu katika dunia hii. Hii sayari yetu ya dunia ndiyo uwanja wa mapambano. Shetani anataka apate watu wengi wa kuangamia naye, lakini Kristo naye anataka apate watu wengi wa kurithi uzima wa milele kama zawadi aliyokuja kuitoa kwa ajili ya kifo chake msalabani. Kwa hiyo wakala, tuseme wakala au tuseme muhanga, muhanga mkuu ni binadamu. Huyo ndiye anayepiganishwa, lakini pia ndiye anayepiganiwa. Kwa hiyo shetani kupitia uwezo wa kichawi, wanadamu wanaosimama upande wake watafanya miujiza, watawafanya watu kuwa wagonjwa, lakini pia watawafanya watu kuwa wazima katika huo uwezo wa kichawi. Maandiko yanaendelea kutuambia matukio ya ajabu ambayo shetani atajifungamanisha nayo sana karibuni yatatokea. Neno la Mungu linasema kuwa shetani atafanya miujiza, atawafanya watu kuwa wagonjwa, na kwa ghafla atawaondolea nguvu zake za kishetani. Hapo ndipo watahesabiwa kuwa wameponywa. Matendo haya yanayoonekana kama uponyaji yatakuwa ni mtihani kwa watu wa Mungu. Chini, shetani anaweza kwa kutumia namna fulani za udanganyifu kufanya maajabu ambayo yataonekana kuwa muujiza wa kweli. Ni katika jambo hili shetani alitaka kuwajaribu na kuwapotosha Waisraeli wakati wa kukombolewa kwao kutoka Misri. Moto utatoka mbinguni. Shetani ataabudiwa kama Mungu. Lakini tahadhari ni hii hapa kwamba miujiza kamwe haiwezi kubatilisha neno la Mungu au Biblia. Pima, fanya ufanyalo, fanya chochote, kama hauendani na neno la Mungu, kama amri za Mungu umezipuuza, kama hiyo miujiza unajitwalia utukufu mwenyewe, kama hiyo miujiza ni ya pesa, ujue kwamba anayekuongoza ni shetani. Na kwa sababu maandiko yalizungumza kitu kimoja, yakasema kwamba watu nao watakuwa na masikio ya utafiti. Katika kitabu cha Timotheo ya pili sura ya 4 kuna neno ambalo mimi huwa ninalisoma na shangaa sana. Ninasema haya kwa polepole kwa sababu wanadamu nao watakuwa na hatari. Kitabu hicho Timotheo ya pili sura ya 4 mstari wa 3 imeandika, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo ya kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Huu nabii ni mbaya. Ni mzuri tu, lakini umezungumza kitu kigumu. Nimezungumza kibinadamu kwamba ni unabii mbaya. Hapana, ni unabii mzuri, lakini ambao kutimia kwake kunahuzunisha. Kunahuzunisha kwa sababu maandiko amesema ungekuja wakati ambapo wanadamu wangeyachukia mafundisho yenye uzima, wangependa hadithi za uongo na wangejiepusha wasisikie kweli. Mpendwa unayempenda Mungu, huu unabii usiutimize. Yaani huu unabii usitimie kwako. Unajua kwa sababu gani? Akija hapa mazingira haya, mtu anayefanya muujiza, sijui akafanya mazingaombwe kama yale ya zamani kule Tanzania. Kulikuwa na jamaa mmoja wakati wanafunzi wakiwa wanasoma mashuleni, ilikuwa yanaitwa mazingaombwe. Leo mazingaombwe hayo shetani aliona kwamba akiendelea kuyaacha katika mfumo huo hatapata mazao mengi. Sasa hivi hayo mazingaombwe ya jamaa aliyekuwa anaitwa Profesa Maji Marefu kutoka Sumbawanga leo yamegeuzwa, tayari yamekuwa ni maandiko. Leo huyo profesa angesema mimi sio mazingaombwe, mimi nimekuja na maandiko. Alikuwa anafanya miujiza mbalimbali, anaweka chupa hapa, chupa inazama, inazama, mtu anaitoa kwenye haja kubwa. Hata na leo hao wanaosema ni manabii wanafanya miujiza ya kila aina, ni ile tu ya Profesa Maji Marefu kutoka Sumbawanga. Kwa sababu kuna siku moja nilikuwa naangalia sehemu fulani nikakuta mwalimu mmoja anasema leo nataka nifanye muujiza. Hii sanamu kulikuwa na kimdoli kimwanasesele mbele yake. Sema hiki leo nataka nikiamrishe kifanye mguu pande kwa jina la Yesu. Sema sanamu na kuamrisha kwa jina la Yesu mguu pande, kikafanya hivi. Mguu sawa, kikafanya hivi.
Nikamkumbuka Profesa Maji Marefu aliyekuwa analeta mazingaombwe kwenye maeneo ya shule za msingi. Nikaona ni kitu kimoja. Kwa hiyo shetani naye anasoma mazingira. Shetani anacheza na mazingira. Kadri tunavyokaribia mwisho anacheza na mazingira. Aliona kwamba nikiwaacha tu hao wakifanya kazi katika mfumo huo hawatapata faida. Hata na leo uganga wa kienyeji umekuwa umebadilishwa. Kuna uganga wa kisasa. Hizi hilizi ile zile hilizi za ngozi na zile zenye madubwasha dubwasha ya kutisha hivi zimegeuzwa, leo zimekuwa ni hilizi takatifu. Zipo hilizi takatifu zilizovalishwa Ukristo. Ni kama hayo hizo chumvi, kama hizo ramli wa zamani, japo yanaendelea nayo, lakini shetani ameona ili apate mafanikio zaidi ayavishe Ukristo, ayaambatanishe na neno la Mungu, kwa sababu anajua watu wanampenda Mungu, wanahitaji waokolewe, wanampenda sana. Kwa hiyo anatafuta watumishi wake, anawatengenezea mazingira ya uganga wa kienyeji, lakini wa kimaandiko. Hizo chumvi, hayo maji, hizo sabuni, hivyo vitu gani gani, ni ule ule uchawi, kwa sababu unakuta wengine wanakuambia weka mazindiko, ni yale yale mazindiko kwamba ili wachawi wasikusumbue, hii chumvi nenda kaiweke kwenye kitanda chini ya godoro. Ni yale mazindiko ya kichawi ya zamani, lakini kwa leo shetani aliona ayabatize yaweze kuambatana na Biblia, yamtaje Yesu. Lakini ndugu zangu, ni ule ule uchawi na ushirikina wa zamani ambapo leo shetani anautumia katika mfumo wa kupitia Yesu, lakini pia anatumia mfumo wa kusoma maandiko. Ndugu zangu wapendwa, tuko kwenye nyakati za mwisho. Tafadhali, shetani amemwaga mapepo duniani, yanatembea yakiwa ni walimu wa dini, wamepiga suti zao vizuri, wamepiga na tai zao vizuri. Unajua shetani ametengeneza mazingira mengine mazuri sana yanayoweza kumsaidia katika kazi yake. Ameweka waimbaji wake, wanasema ni kiumbe kibaya, sijui ana mapembe, sijui ni vitu gani. Wanamtengeneza katika mazingira au waingizie watu mawazo kwamba shetani ni kiumbe kibaya, kidubwasha fulani hivi, kinachotisha kama nini. Ndicho ambacho shetani alianza kwanza, akaseti mazingira hapo vizuri sana. Akaseti hivyo, wakawepo waimbaji wake, wakaanza kumpromoti kwamba ni mbaya, ni anatisha, sisi vitu gani. Tayari ikajengwa kwenye mawazo ya wanadamu, kwenye mawazo ya wasikilizaji hawa wakaaji wa dunia, kwamba shetani ana mfumo huo, anaonekana katika mfumo huo. Sasa ili aweze kuwafunga goli wanadamu, akaja kama mhubiri sasa. Tena akasema mimi ni nabii. Akaja kama nabii, amepiga na suti yake vizuri sana. Wakati huo alishatengeneza mazingira ya kusema ana mapembe, ni mubaya, asiyefaa. Yaani ana muonekano mchafu. Kama anakuja kama mhubiri, anakuja kama apostle, anakuja kama prophet. Tena anatengeneza na mazingira ya turugaruga hivi twa kigeni. Mimi ni prophet, mimi ni apostle, sijui ni mbarikiwa, vitu kama hivyo. Wanadamu wako kwenye hatari. Wanadamu tuko kwenye balaa kama hatutakubali kuongozwa na neno la Mungu. Shetani atapeleka watu. Kwenye kitabu kimoja kinachoitwa Maandiko ya Awali, kimeandikwa kwamba nabii aliona treni ya umeme. Siku hizi wanatengeneza treni za umeme zipo, lakini sasa kiroho aliona treni ya umeme inayopeleka watu kuzimu kwa nguvu. Hiyo treni ilikuwa imebeba ulimwengu wote wote. Na kibaya zaidi, aliyekuwa anaiongoza, abiria walikuwa wanampenda sana na walikuwa wanamwekea matumaini sana. Lakini alipoangalia akaingiwa na wasiwasi kwamba hii treni kweli inaenda mbinguni? Kaona ni kwamba inaenda kuzimu. Na anayeongoza ni nani? Amejifanya kama malaika wa nuru. Kaangalia akaambiwa ni shetani. Dunia yote inamtazama kama kiongozi. Kupitia miujiza ya uongo na kupitia kuwafifisha watu katika neno la Mungu, shetani ameupata ulimwengu wote. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, Mungu ana neno kwako. Mungu anahitaji usiangamie. Fanya ungamo la dhati, Patana na watu wa Mungu wanaompenda Mungu, wanaohitaji watu waokolewe, wanaotangaza habari za Injili ya milele, wakiwaonya na kuwatahadharisha wanadamu juu ya hawa walimu wa uongo na miujiza ya uongo. Mungu akubariki, akusaidie. Funguliwa wewe uliyefungwa. Kuna mambo mengi sana yanayotendeka duniani. Yapo mengi sana ukiwa unasikiliza na kuona. Watu wamefungwa sana. Mtu yuko lazi kuacha kumhudumia mume wake, anakuwa busy na kumhudumia mchungaji. Si ana mke na yeye? Imeandikwa wapi mke wa mtu ahudumie mume wa mwingine? Wanadamu hata pasipo kutafakari. Kwa sababu maandiko yamesema, enyi waume wapendeni wake zenu, lakini pia enyi wake watiini waume zenu na kuwahudumia, kwa sababu tayari ni mwili mmoja. Sasa iliko wapi andiko la nyinyi wachungaji kugeuza wake za wenzenu kuwa wahudumiaji wenu, kuwa wanaowahudumia? Ni kinyume na maandiko na ni uozo mbaya na ni taswira mbaya na ni kutimia kwa unabii kwamba hao ni manabii wa uongo au ni watumishi makristo wa uongo. Matokeo yake ni uzinifu na mambo mengine machafu. Mungu atubariki. Waliofungwa katika mazingira hayo, habari njema imefika kwenu. Habari njema imefika kwenu. Endelea kufuatilia, lakini pia unapopata namna ya kuwasiliana na watu wa Mungu, shirikiana nao popote ambapo utakuta wana matengenezo, wanaohubiri ujumbe wa uamsho na matengenezo, shirikiana nao. Kuna vitu vingi utaendelea kuvipata. Lakini tuendelee kuwaalika na kuwakaribisha katika chaneli yetu. Bado mambo yanaendelea vizuri, mazuri yanaendelea kuja. Usikae mbali, endelea kubarikiwa pamoja. Hebu Mungu akubariki, atusaidie, tujiepushe na hao walimu wa uongo, tupende neno lake na kupenda amri zake, tuandaliwe kwa ajili ya mavuno yanayokuja. Bwana atubariki na atusaidie kwa hayo katika jina la Yesu, amina. Hivyo basi tuweze kuomba tukimshukuru Mungu kwa mausia haya, lakini pia tukijiandaa na hukumu inayokuja. Kuna hukumu inakuja inayotisha. Tena Amos akasema, ole wao wanaoitamani, kwa sababu hiyo siku sio nuru, bali ni siku ya giza. Neema yake iweze kuwa nyingi, maisha yetu yaendelee kumpendeza Mungu, tujiandae kwa ajili ya wokovu unaokuja. Bwana tusaidie katika jina la Yesu, amina. Tunakushukuru Baba yetu kwa mahusia mazuri. Endelea kuwa pamoja nasi, wapenzi watazamaji wetu, wabariki, wasaidie wale ambao tayari wameshatekwa na adui, wafungulie wakaweze kukupenda wewe, wakutumikie, wapatie nguvu ya uhuisho, pia wakafanye na matengenezo, waandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Tusaidie kwa hayo, kwa upendo wako na kwa rehema zako. Neema yako nyingi ikaendelee kuwa pamoja nasi. Kupitia jina la Yesu tunaomba tukushukuru, amina.